Kule wanasema bunge isiangalie ushuru vile vile, yeye wanaanza kuongeza ushuru bila kuuliza bunge. Lakini mambo ya kutoza ushuru ilileta mapinduzi. Walisema no taxation without representation, no taxation without, no taxation without. Wakenya wamekataa kutoza ushuru bila idhini ya bunge. Wakenya wamekataa kukubali Ruto auze rasilimali yao bila idhini ya bunge. Rasilimali ya Kenya si ya Bwana Ruto na makarigosi yake. Mali ya Kenya, mali ya umma ya Kenya hawezi kuchukua na kupeleka kama mtu anapeleka mbuzi katika mnada. Tumesema no Bwana Ruto, no Bwana Ruto. Tumesema vile vile, na nimerudia kwamba sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Manake tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. Halo, juzi mliona Bwana Ruto na Bwana Gachagua ati bwana wanitisha mimi, ndio mambo yenu sisi tunajua, hii mambo ya maandamano tunajua ni nini. Tunaambia Bwana Ruto, wewe hujui sisi, hujui sisi. Kwenda uliza Bwana Nyayo, baba yako anauliza Bwana Nyayo, hujui sisi. The power of the people, the voice is the voice of God. Vox Populi, Vox Dei. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka Wakenya wasimame imara. Tutaenda kwa pembe za Kenya. Tumesema tutaenda Machakos, tutaenda Nakuru, tutaenda Kakamega, tutaenda Kisii, Kisumu, Mombasa, Kiambu, Garissa, huko Isiolo, Turkana, alafu tunarudi hapa hapa Nairobi. Mko tayari? Vijana, mko tayari? Hii sio kwa Raila ya Raila kwa kibinafsi. Raila anafanya hii kwa sababu ya nyinyi, nyinyi vijana, nyinyi vijana na kina mama na walemavu na wazee na wasomi, wafanya biashara wote wa Kenya. Kenyans must be able to go to an election, vote, the ballot must be counted and be announced as have been cast by the yale ambayo tunajua ya kwamba Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuonga.